Wakenya, Wakenya nawaita tena Wakenya, makuzo mabina, hatukatai, hatukatai. Bibi harusi wetu alitongoza kwa lafudhi ya Kisukuma, Maayo, na kupendaga sana mwenzako Maayo, hatukatai, lakini ndio mkamshonie lile gauni. Hata kama alikuwa anakwenda kuingejiwa na Msukuma, ndio mkamshonie lile gauni. Kwani madizaina wote wa Kenya ndio mkakaa mkaona kile kitu ndio kitu cha kwenda kumvalisha bibi harusi wetu? Hapana. Hapana, hatujapenda kama Watanzania, hatujapenda. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, wakati wa harusi utakapofika, tunaomba bibi harusi wetu tumvalishe sisi Watanzania. Mnatujua Watanzania tunaga shughuli ndogo, eh? Mnatujua kabisa kwamba sisi kwenye kubaruza ni namba moja. My dear, sisi tunabaruza mpenzi wangu. Owe, kwenye mashughuli my dear tunabaruza. Heshima yetu tupewe. Kwa hiyo msimfanye bibi harusi wetu akaja penye shughuli akaanza kujionea haya mwenyewe, akianza kuona wageni waalikwa wamependeza afu yeye hajapendeza. My dear, bibi harusi wetu tunamtaka tuje tumshonee huku huku, abaruze abaruze hatari. Lakini kusema kwamba eti ninyi mtamshonea huko, mimi nimekataa. No, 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 no. Nikiwa kama wifi mkubwa nimegoma. Wifi mkubwa nimekataa, nimesema bibi harusi wetu sisi anakuja kushonewa nguo Tanzania, hatutaki ashonewe huko kwenu. Hatujaona designer Kenya wa kumshonea bibi harusi. Ingejimentaji gauni hata kama alikuwa anakwenda kuolewa na Msukuma, guys, hapana. Ndio mnasikiaga mitandaoni wanavyosema kwamba Wasukuma washamba, lakini hawajafikia level za ushamba kwenda kushonewa gauni kama lile bibi harusi wetu sisi hapa, my dear, hapana. Nikiwa kama wifi wa taifa ambaye nasimamia hii shughuli ya wifi yangu, my dear, hilo gauni hatu kwanza, hilo gauni alivyokuja Tanzania aliacha huko huko, asishuke nalo huku Tanzania, aliacha huko huko, alipeleka kwa designer yake aliyemdesignia huko. Ndio nini kumfanyia kitu kama kile pale? Amewakosea kitu gani? Hata kama mlikuwa hataki aolewe na Msukuma, ndio mkamshonea gauni lile pale. Hata kama mlikuwa mnasikana kwenda kuolewa na Msukuma, ndio mkamshonea gauni lile pale. Mimi sijapenda guys, sijapenda hata kidogo. Ninachoomba ni kitu kimoja, bibi harusi wetu atakapokuwa anakuja hapa Tanzania, mama, tuachie sisi hiyo kazi, hiyo kazi ya mibaruzo tuachieni sisi, kuanzia kichwani hadi chini, tuachieni sisi, tutamdesign vizuri wifi yetu. Kwani ile komo litaonekana? Ile fodi nani kakwambia? My dear, tuacheni. Na mnatujua hatunaga shughuli ndogo, mnatujua bwana, kwani nijielezee sana. Kwa hiyo tunaombeni ni ya madesigner, kama mtakuja Tanzania, njooni tu kwa ajili ya kula, mje tu kwa ajili ya kushughulika, yani kufurahia na ndugu yenu. Lakini kwa habari za designer, mama, naomba mtuachie wa Tanzania, mtuachie. Lakini hata kwenye send off naomba msituaibishe. Hata kama send off itakopo huko kwao, mna send off huyo mtu, lakini naomba basi tumshonee tu hata nguo. Hatutaki saibu ndogo ndogo bwana, hatuzitaki bwana aibu ndogo ndogo. Tunaombeni tumshonee bibi harusi wetu nguo, hatutaki ashonee huko. Mmeshatuonesha kwamba hamwezi. Bibi harusi amekuwa kama nanilia. Ah, we. Mtuachie bibi harusi wetu bwana we. Mtuachie bibi harusi wetu tumdesign sisi wenyewe. Wakenya tumesikizana, makuzo, maneiba, majirani, mtuachie bibi harusi wetu tumdesign sisi wenyewe. Hatutaki haya mambo haya hapa ya aibu aibu hapa. Ah, hapana, hatutaki.
Mimi wamenituma. Mimi wamenituma tu, hata sihusiki kiivo. Watanzania wamenituma, wameniambia Wakenya mwache kulalamika, kujua Kiingereza sana sio everything. Na pia Wakenya Watanzania wakaambia tuwaambie Wakenya tunamtafuta aliye bondi ile nywele. Tuna request kama asiuawe, hiyo itakuwa ni adhabu kubwa sana. Lakini pia ifike sehemu jamani, Wakenya mkubali. Mkubali bwana Wakenya, mnazoea Watanzania hawajasoma, Watanzania hawajui hichi, Watanzania hawajui that. Guess what? Watanzania wanajua umbea, wanajua kupiga mdomo, but guess what? Na umbea wetu. Na umbea wetu ukiangalia kichwani, yani na I don't wanna talk. I don't wanna talk. Na umbea wetu tunashukuru Mungu tuna ma hairstylist hatari. Na umbea wetu tuna wanaitwa nini wanaoshona? Ma designer.
Madesigner.
Tuna ma designer wanaweza wakasimamisha nchi wakaitetea nchi. Alafu tuna wakaka, tuna vijana ambao wanaweza wakatuheshimisha mataifa mbalimbali, nadhani mnaelewa. Sasa which is which? Kujua Kiingereza sio issue. Sawa, hatujui Kiingereza lakini Watanzania tunajua Kiingereza cha kuombea maji. The comes the goes the here here, the here here. Wewe hujanielewa. Si umenielewa mrembo wangu? Sasa what is that? We are very sorry darling. Wamenituma, sio mimi. Sisi kama Watanzania tunawapenda sana Wakenya, we don't have any problem.
You speak English, we can speak English also, we can communicate. Lakini ikija time ya kulipuka, Kenya, we are sorry. Kipaimara tu. Angalia tu Watanzania sana ni wambea. Lakini kipaimara tu Tanzania atakuja kwenye kipaimara kabandika kabo. Wewe kashona mshono wa nguva. Acha bana wewe.
Ndugu zangu wa Kenya, hawayuni wa Kenya, mabinamu, makuzo, ma neighbors, hello. Hey. Tumekuja kugonga hodi Ikulu Wabongo. Wabongo tumegonga hodi tena hodi ya Kiswahili mama. Si mnasemaga to speak English we don't know Swahili. Tena tumegonga hodi Ikulu ya Kiswahili, lile hodi la nguvu. Hodi! Tumekuja kumchukua mwali wetu. Mama na mmetupa. Mwali mmetupa, na mwali wenu tulimtongoza kwa Kiswahili, hatukumtongoza hata kwa Kiingereza. Mama tukamtongoza kwa Kiswahili. Unajua mimi nakupenda, nataka nikuoe, nikupeleke Mwanza ukale samaki wa Mwanza tukaogelezi wa Mungu Baba wewe. Jamani nacheka kama mazuri. Akaingia kingi kwa sababu za Kiswahili. Akujibu hata kwa Kiingereza, akajibu kwa Kiswahili. Nakupenda pia, tukasema aona tupenda pia. Ndio hapo tukaenda Ikulu, tukaenda kugonga hodi, mmetukubalia. Sasa wa Kenya nataka niwaambie kitu kimoja vipenzi vyangu. Sasa sisi of course ubinamu unaendelea. Wanasema kwamba binamu ni nyama ya hamu. Ubinamu hatuwezi kucancel hata kidogo. Binamu ni nyama ya hamu, tunaoanaga tu. Mama, kwa ubinamu huwezi ukakatwa kiasi hicho hapo. Lakini tu Watanzania nawaomba tumheshimu sana Ruto kwa sababu ni baba mkwe, tusije tukapata laana. Tunajua laana kumtukana bamkwe. Tunajua laana kumtukana bamkwe. Sasa hiyo laana hatuitaki. Tumheshimu Ruto kwa sababu ni baba mkwe wetu. Mheshimiwa Ruto ni baba mkwe wetu, katupa mke. Hivi wakaka wa Kikenya nyie kweli nyie mlikuwa mko busy na kujifunza grammar tu mjue Kiingereza ndio tusome kwenye mitandao. Nyie mlishindwa kumtongoza yule binti asitoke asivuke mipaka akaja Tanzania. Mlikuwa mnamwangalia tu hadi Msukuma mmoja kutoka Mwanza amekuja anaenda kumchukua dada yenu. Mko na raha tu. Tumejua kuwanyosha. Hapa tumejua kuwanyosha wakaka wa Kikenya. Tumeshamchukua mke wetu, tumekuja kumchukua. Bado hatujamchukua, tumemvalisha pete. Alikuwa kwenye engagement, nilisahau jamani. Tunapokuja kumchukua tunakuja na wimbo wa Boni Mwaitege. Oh, tumekuja kumchukua. Hatutasahau vigodoro mama, Kangamoko atakuwepo. Au utamaduni wa Tanzania utaendelea hadi huko. My dear, lazima uendelee, tutakuja kumchukua waifu wetu. Sasa mnavyopiga kelele wa Kenya ni kama tumeoa Kenya nzima, si tumeoa mtoto wa president. Nyie ni mashemeji zetu, lakini ubinamu hauwezi ukaisha. Hapana, mabinamu mnawapenda sana, mngechangamkia fursa hiyo mtoto angebaki kule kule. Sasa kavuka boda, hajaenda tu Tanzania, kaenda Mwanza. Maana mimi kuna wakati Mwanza sionai kama ni Tanzania. Nawapenda sana Wakenya, asanteni kwa kutupa mke.
Jamani, mapenzi matamu. Cheki mtoto wa Kasongo alipolala kifuani. Yaani mpaka wamenitia nyege hapa nilipo, yani wewe. Lakini kama Watanzania watamu. Ni mbaya. Cheki mtoto alivyolala kifuani. Cheki toto. Watanzania umevunja rekodi, yani mtoto wa rais amenasika na penzi la Kitanzania. Itabidi tuangalie vizuri wa Tanzania. Ni mbaya.